Ukifuatilia vizuri, if you are thinking deep, you go deep, you will come to realize kwamba huyo roho anayesema kwamba msinywe kileo, usichukulie tu kileo kama kileo, ila kuna vitu vingine kileo kinaweza kawa of any kind ambacho kinaweza kikazuilia Mungu kuingia ndani yake, sio kimiminika tu. Sometimes some of information inaweza kawa kileo na ikamzuilia Mungu kuingia sehemu fulani.
Amen.
Kuna taarifa unaweza kuwa unazichukua, unazifuatilia, unazisikia kila wakati, zikakuzuilia wewe because of the access of that information. There is some of information that you are accessing to. That information is blocking you to hear God. It's blocking you to receive the instruction of God. Elimu fulani, it can block you. Inaweza kamuua mtu kabisa, yani asimsikie Mungu. That's why mtu anayetaka kukua kiroho, anataka kuishi na maisha ya Mungu, atakiwa makini sana. Be select ni information gani unazichukua. Kuna elimu nyingine utaisikia sio nyakati zake kuisikia, ikakuharibu. Kuna elimu nyingine utaisikia lakini sio nzuri. Ufunuo 17 mstari wa kwanza.
Akaja mmoja wale malaika saba wenye vile vitasa saba, akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakao katika nchi wamelevywa kwa mvinyo ya uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu. Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Amen.
Lakini pointi namba 2 mstari wa pili anasema, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaa katika nchi wamelevywa kwa mvinyo wa uasherati wake. Hawa wafalme wanaozini na huyu mama sio zinaa kama mnaofahamu zinaa ya mwili inayoelezwa hapa, na mvinyo unaoelezwa na huyu mama alionao sio mvinyo kama divai, kama kinywaji kinachoelezwa hapa, ila mvinyo anayeeleza hapa ni elimu, ni mfumo kinachowalevya hawa wafalme na wamezini. Maana yake wanaposema kuzini naye, wakamwacha Mungu wa kweli, wakafata yasiyo ya Mungu, wakamwabudu, wakamnyenyekea huyo, wakamwacha Mungu wa kweli. Na kingine zaidi, kuna elimu huyo mama aliitoa inaonekana kama ya Mungu, kama inatakiwa kufuata dunia nzima. Sasa ile mfumo wa elimu uliotolewa ule ndio unaoitwa divai, ambaye hapa anaisema kama nini, ni uasherati wake, akawalevya wafalme. Kwa hiyo ni elimu ile imeingizwa ndani ya watu, ikawalevya watu, watu wakaishi maisha ambayo sio. Kwa mfano, kuna elimu unaweza ukajifunza ukafikiri ni ya Mungu, kumbe ni ya mashetani, na wafalme wakafata na wakuu wa nchi wakafata.